Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, na kukaribisha sana katika kipindi kingine cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Hivi leo tuko katika somo la 13, tunahitimisha kitabu cha Pumziko katika Kristo, kitabu ambacho tumekuwa tukikiangalia robo hii ya tatu ya mwaka 2021. Somo letu la leo linasema Pumziko la Mwisho. Naamini utabarikiwa sana ukifuatana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kama ilivyo ada, uko nami mtangazaji wako Mercy Kaanaeli, nikiwa na wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo. Karibu sana mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Karibu mchungaji Tuvako.
Asante mwenyekiti.
Basi kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kukuandalia kipindi cha leo, ninakukaribisha sana, na tunapoanza mchungaji Tuvako atatupatia ombi.
Tuombe. Mwenyezi Mungu muumba wa vyote, mwokozi wetu, mpaji wa vyote vilivyo vyema, tunakuhimidi na kukutukuza, maana wewe peke yake ni Mungu wa kweli unayestahili ibada. Tunakushukuru kwa fursa hii ambayo tunapopumzika miguuni pako tunafunzwa namna tupaswavyo kuwa, namna ambavyo unatuandaa kwa ajili ya lile pumziko la milele ambalo umekusudia kwa ajili ya furaha yetu. Tunaalika uwepo wako sasa, mbariki kila mmoja wetu, mbariki kila mpenzi mtazamaji na msikilizaji, katika jina la Bwana wetu Yesu. Amina.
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 Nakushukuru mchungaji Tuvako kwa ombi hilo.
Amen.
Mchungaji Mika, ni changamoto gani kuu inayozuia pumziko maishani mwa mtu mmoja mmoja?
Asante mwenyekiti. Nafurahi kwamba tumefika somo la mwisho la kitabu hiki cha Pumziko katika Kristo, ambapo neno lililotawala sana lilikuwa ni wahaka.
Pumziko katika Kristo.
Neno ambalo linatoka kwa neno la Kizungu la restlessness, kosa utulivu wa moyoni. Ni kweli ukitazama pamoja na mapumziko ambayo tumekuwa tunayataja, ni vizuri kutazama mbele kwenye pumziko la mwisho kama kichwa chetu kinavyosema, ambapo sasa miili yetu haitakuwa tena inaathiriwa na dhambi. Kwa hiyo maana yake hamna huzuni, hamna mfadhaiko, hamna hivi vyote ambavyo ni madhara ya dhambi. Na somo hili linataka kama vile linataka kufanya majumuisho, lakini linataka kutupa picha pana zaidi kwamba katika matukio ya kila siku tunayoona duniani kuna namna ya kuyatazama kwa kutazama pambano kati ya wema na uovu, pambano kati ya Kristo na Shetani. Unaweza ukatazama vitu fulani, mbona hii kitu chenyewe hakiendi? Kumbe Shetani naye ana eneo lake anafanya. Mahala alipowahi kutaja wazi zaidi ni pale Danieli alipotumwa, malaika alitumwa akacheleweshwa na mfalme wa Uajemi. Na ingawa mfalme alikuwa kweli amefanya, lakini kimsingi tunajua kwamba Shetani alikuwa nyuma ya zoezi lile. Kwa hiyo katika kufasiri mambo yanayotokea duniani ni vizuri kupata picha pana. Sehemu ya adha zingine tunazozipata zinasukumwa na yule mwovu kama sehemu ya pambano kuu. Na pambano hili, mwongozo wetu katika juma hili unatukumbusha kwamba liko zaidi kwenye uwanja wa moyo wetu, mioyo yetu, mtu mmoja mmoja. Na kama ni hivyo, basi swali lako linauliza ni changamoto gani inayozuia pumziko? Basi hapa pana changamoto niseme labda ya imani. Kudumisha imani yetu kwa Yesu inayofanya kumruhusu Yesu akae ndani yetu daima. Maana tukidumu katika kumwamini, juma lililopita tuliona mwenzetu Yona alivyopata wahaka, imani yake ilipungua. Akaona afadhali akimbie. Unajua hata Waisraeli walipokuwa naambiwa waingie Kanaani, imani yao ilipungua. Yule aliyekuwa na imani alikuwa anasema ni kweli ni yale majitu ni makubwa, lakini Mungu wetu Ameshaweka mikononi mwetu, akamwambia hawa tukiwaruhusu waendelee tutauawa. Wakapata hasira, imani. Kwa hiyo nadhani tutakuwa tunatazama kwamba tunawezaje kudumisha imani yetu kwa Yesu ili daima hata tunapopita katika wahaka ambao unaweza ukatunyima ile pumziko tunalohitaji, tuwe na imani kiasi cha kutosha kuitika wito wa Yesu, njoni kwangu ni nyote mnaosumbuka
Msumbuka na kulemewa na
Kulemewa na mizigo.
na kulemewa na mizigo. Kuna mahala sio ni Yesu alizungumza akasema hivi, mwana wa Adamu atakapokuja ataikuta imani duniani? Kwa hiyo nasema namna ya kudumisha imani yetu ambayo ndio inatupa ile muunganiko, ule muunganiko na Yesu. Na mwongozo wetu nadhani unasema hivyo. Ukitazama katika somo hili, fungu letu la kukariri lina neno zuri sana. Wakorinto wa kwanza 2 mstari wa 9, naona leo hata miwani yangu inafanya vizuri. Inasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Haka kafungu ni kazuri, huwa kama kanatuambia vitu vya mbele vizuri ambavyo Yesu ameandaa. Na kweli Yesu ametuandalia vitu fulani vizuri, lakini anataka kutuleta katika wazo kwamba namna yetu ya kuunganika na Mungu sio kwa kutumia milango mitano ya fahamu zaidi mpaka ipate kinachoisimamia. Mhubiri mmoja aliwahi kusema kwamba Mkristo ana mlango wa sita wa fahamu, na akasema ni wa imani, kwamba imani ndio inayoelekeza kwamba ulimi uonjeje. Ulimi hauwezi kusema hiki ni kitamu tu mpaka iwaambie imani iwaambie hicho ni kitamu, ni kizuri. Na macho nayo yaambiwe hicho kinafaa kuonwa kutokana na imani. Kwa hiyo nafurahi kwamba namna ya kudumisha imani yetu kwa Yesu ndio changamoto ambayo naamini kwamba Mungu amekuwa na watu ambao kwa kuwasaidia hata kama wakati mwingine wanayumba, basi wanasimama hadi mwisho wa pambano hili.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo katika sehemu yetu ya utangulizi. Sasa Mchungaji Tuvako, moyo wa mwanafunzi wa Yesu ulitiwaje moyo na kupewa pumziko wakati wa uzee wake?
Nakushukuru. Ninaona jinsi ambavyo hili swali linatuelekeza kwa yule mwanafunzi ambaye alipata baraka ya kuishi kwa muda mrefu kuliko wengine wote kati ya wale mitume 12 ambao Bwana Yesu mwenyewe aliwaita. Na hebu fikiri katika mazingira ambapo kundi lenu mmekuwa pamoja na huyu rafiki kuliko marafiki wote aitwaye Yesu. Ungekuwa hapo, vaa kiatu chake, na marafiki zako wengine wote mliokuwa pamoja wamekufa. Mwingine ameuawa. Of course wote, karibu wote waliuawa kwa uzoefu tofauti tofauti. Mwingine amechinjwa, mwingine amepigwa mawe, mwingine amening'inizwa kwenye msalaba. Hivyo umebaki peke yako. Na kwa kweli, kwa namna ya pekee, kile unachokiamini ndicho wenzako wote walichokiamini. Na halafu unafikia wakati ambapo unatambua kabisa ya kwamba hata katika utu uzima wako unachoishi kwacho ndicho hicho hicho ambacho walifia wao. Na isingekuwa muujiza wa Bwana, wewe pia ungekuwa umeshaiva kwenye mafuta yaliyokuwa yanakuchemsha walipotaka kukuua. Ndipo unamkuta sasa huyu Yohana akiwa ametupwa katika kisiwa kile cha Patmo, na akiwa peke yake asijue kwamba kesho itakuwaje. Unajiuliza ni kitu gani kilichompa pumziko moyoni katikati ya wahaka wa upweke kama huu? Na ndipo somo letu linapokuja katika hii hali ya uzee wake. Na kwenye ukurasa wa 150 anasema pamoja na kwamba alikuwa Kati ya wale waliomshuhudia Bwana Yesu akipaa kwenda mbinguni, wakipewa ile ahadi ambayo tunainukuu sana kwenye Matendo 1:11, ninyi watu wa Galilaya mnavyomuona akienda mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. Lakini kuna jambo lingine ambalo kwangu binafsi niliona linatia moyo sana katika upweke huu wa huyu mwanafunzi Yohana, nalo linaonekana bayana katika ile njozi ambayo anaiandika kwenye Ufunuo sura ya kwanza. Unaitwa Ufunuo wa Yohana kwa sababu ndiye aliyeandika, lakini aya ya kwanza ya kitabu hiki ambacho alikiandika Yohana, yeye mwenyewe anasema ni ufunuo wa Yesu Kristo. Na anapoeleza anaeleza kilichomjia katika njozi ile. Lakini aya ya 9 ya sura hiyo ya kwanza, ndipo Yohana anasema, mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo. Na alikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Na alikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, uyapeleke kwa makanisa saba. Yanatajwa kwa majina Efeso, Smyrna, Pergamo, Thyatira, tunayafahamu, Sardi, Philadelphia na Laodikia. Na anasema nikageuka niione ile sauti. Na kuisikia, si ameisikia, anataka kuiona ilipotokea. Naam, na ndipo ujumbe unapomjia baada ya kumshuhudia huyu aliye mfano wa mwanadamu na ambaye kwa kweli tunamjua ni Bwana Yesu mwenyewe. Ukiangalia aya ya 17 anasema hivi: nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa, akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Basi uandike mambo haya uliyoyaona, nayo yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na yale ya vile vitasa vinara visaba vya dhahabu. Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba. Ujumbe wa Mungu unaomjia njozi ya wakati wa mwisho inakuwa faraja kwa mzee Yohana, kwamba Bwana Yesu anasema anaendelea kutembea na kanisa lake. Changamoto zote ambazo zimetokea kwa wanafunzi wenzake wale wa mitume wale waliosimamisha lile kanisa la Kristo, changamoto ambazo zimetokea na mafundisho mengine ambayo yameanza kuingia yakiathiri athiri kidogo kidogo hapa na pale, zinakaa kana kwamba zinatikisa kanisa hivi. Yohana, Yesu anakutana naye anamwambia niko nalo. Na hivyo ninachokiona hapa ni ile njozi ya mwisho ambayo inaleta matumaini. Na nimalizie kwa kusema, ukiangalia kwenye ukurasa wa 156 anapozungumzia juu ya njozi hii, anasema Yesu alimpatia katika ibara ya pili, Yesu alimpatia nabii mzee Yohana aliyepelekwa uhamishoni katika kisiwa cha Patmo njozi juu yake yeye mwenyewe. Yeye huyo ni Yesu, juu yake yeye Yesu. Njozi hii kutoka kwa Kristo ilimtia moyo Yohana na kumpa tumaini. Katika mafunuo ya kinabii, Yohana aliona historia ya kanisa la Kikristo na matukio ya mwisho wakati wa kufungwa historia ya dunia hii. Kitabu cha Ufunuo kinahitimishwa na mbingu mpya na nchi mpya, kukaribisha pumziko bora kabisa.
Nashukuru sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, licha ya wakati tuliopo kwao sasa, tunajuaje tunapoelekea kwa kuangalia nyuma kulingana na somo la juma hili?
Asante mwenyekiti. Nafurahia hiyo kwamba Yohana hakuona tu mengine, lakini aliona mpaka na jiji lile, na akaona watakatifu wakiingia na kukaa pamoja na Bwana, pumziko la mwisho, ambapo sasa tena wahaka hautapata nafasi.
Amina. Amen. Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini kabla ya Yesu kutoka duniani alifanya kitu cha muhimu sana kwetu.
Amen.
Najua nimezaliwa katika familia ambayo ilikuwa ina imani tayari, Walikuwa wanamwamini Kristo. Babu yangu ambaye ni marehemu alikuwa tayari amepokea imani. Tangu wakati ule nikiingia kanisani watu wanasema Yesu anarudi, tena anarudi upesi. Kwa hiyo kulikuwa na umuhimu kupata picha hii, upesi imekaaje? Na Yesu akachora, akatupatia kama matukio, au Biblia inatupatia matukio ya kiunabii yanayoenda mpaka mwisho, ili kutusaidia kuona kwamba angalau sasa tumefika pale, tunaenda pale. Hata kama haisemi atakuja siku gani na mwaka gani, lakini yale matukio tunaweza tukayaona. Na kwa faida ya yetu sisi na somo hili, niombe twende pale katika sura 24 ya Mathayo, na nitasoma aya ya 4 mpaka ya 14, alafu nitasoma 23. Aya ya 4, Mathayo 24. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Aya 9, wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, na watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wengi utapoa, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni mote, katika ulimwengu wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Unaweza kwenda aya 23. 23 anasema, wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, na watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yumkini hata walio wateule. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele au mapema yani. Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke; yumo nyumbani, msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Sasa kuna mengi ya kusema hapa, lakini kwa lugha rahisi, Yesu akizungumzia kuangamizwa kwa Yerusalemu, alitumia muda huo pia kuzungumza juu ya dalili au ishara za kuja kwa au kurudi kwake duniani. Na kwa hiyo tunazielewa kwa upana. Inawezekana mtazamaji mpendwa hajawahi kuziona, lakini Yesu alitoa ishara zitakazotokea katika ulimwengu wa kiroho, kama uamsho wa uongo, makristo wa uongo na kadhalika, kama tulivyosoma. Yesu alitoa ishara katika ulimwengu wa asili, matetemeko ya ardhi, nyota kuanguka, jua kutiwa mwezi na
Jua kutiwa giza.
Kutegeza.
giza. Okay, nimefurahi kwamba tuko pamoja.
Amina.
Ingawa kwa kweli nilipitiwa, lakini nimeifurahia pia hiyo.
Amina.
Jua kutiwa giza, nani ishara katika ulimwengu wa siasa, vita na tetesi za vita.
Giza.
Unaona, na alijaribu kuweka kwa upana ili kwamba mtu aweze kuona na kuhusianisha, na kwa kweli leo nyingi zake zimetimia. Yesu alizungumza katika Mathayo 24 alipokuwa katika mlima wa Mizeituni, na imezungumzwa zaidi na inatusaidia mchanganyiko mwingi. Unajua kuna watu wanazungumzia mnyakuo, watu kwamba watu watanyakuliwa kwa siri wataenda, lakini Biblia inatuonyesha kabisa kwamba hakuna mnyakuo wa siri. Ni kwamba Yesu atakapokuja kila jicho litamuona. Kuja kwake kutakuwa kwa ulimwengu mzima. Kila jicho litamuona, atasikika. Si kwamba tu atasikika, Lakini atakuja vile vile alivyoenda. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Mungu ametupatia picha nzuri, na mtu hawezi kutukejeli kwamba wapi haji. Tunaona, tutamwambia hiki kilisema kimeshatimia, bado hiki. Na kama Mungu alitekeleza yote, na mahala panapotusaidia kusema hili vizuri ni Daniel 2 inafanya vizuri sana.
Naam.
Ndio.
Maana wale wafalme mpita mpita mpita, tuko hapa. Sasa unai challenge vipi? Kwa hiyo hii inatupatia pumziko sasa na kutuambia pumziko lile la mwisho limekaribia.
Amina. Asante Mchungaji Mika. Sasa Mchungaji Tuvako, wakati Bwana anapotuma watu wake kuingia vitani wakiwa na injili ya milele, kuna wahaka ya namna gani itakayowakumba wale watakaoikataa hii injili?
Nakushukuru mwenyekiti. Kwanza niungane na Pastor Mika katika hili ambalo ametuelekeza kuliona juu ya kuhesabu kwa kurudi nyuma au countdown, kwa namna hiyo ya kuelekea mwisho. Inatupa amani na kuondoa wahaka kwamba tunajua maandiko yametuelekeza tuko wapi, hatubaki katika maswali yasiyo na majibu. Na unapozungumzia juu ya wahaka utakaowakuta wale ambao hawaitikii mwaliko, hawaitikii ukweli na mwelekeo huu ambao Mungu ametupatia, ni muhimu kujua ni ukweli upi, ni onyo lipi, ni wito upi. Na kwa kweli somo letu limetuelekeza moja kwa moja katika kile ambacho ndicho kiini cha ujumbe ambao unakuja mwishoni, kuandaa watu kwa ajili ya pumziko la milele. Na unapozungumzia hilo kwa uwazi, kwa namna iliyowekwa kwa muhtasari wa uzito wote, huwezi ukaepuka kuangalia Ufunuo 14 aya zile 6 hadi 12 ambazo napendekeza mpenzi mtazamaji na msikilizaji tuiangalie pamoja lau kwa muda huu mfupi, inavyoisema vizuri ambavyo nabii huyu na mtume Yohana aliandika akiongozwa na Roho wa Mungu katika sura ya 14 ya Ufunuo wa Yohana aya ya 6.
Ndiyo.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Aya 8, kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Na baada ya huo unafuata ule wa tatu, na malaika mwingine, malaika wa tatu, aya ya 9, akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Ukiona aya ya 6 hadi ya 12 inavyobainisha ujumbe ulio wa kweli leo, unaona mambo machache lakini ya msingi sana yaliyobeba ukweli wote wa Biblia. Unaona mambo ambayo yanakusudiwa kuwaandaa wasikilizaji kwa tukio kubwa kuliko yote ambalo limepata kutokea katika sayari. Tambua kile ambacho malaika wa kwanza anaporuka katikati ya mbingu akisema, anasemwa ameibeba injili ya milele, habari njema ambayo Tangu milele hata milele imekuwepo na lazima isemwe.
Injili.
Na inasemwa kwa nani? Anasema juu ya nchi ndiyo kila taifa. Sasa mara kadhaa, Pastor, nimekuwa nikipendezwa na huu umahususi wa aya hii. Maana akisema kila taifa naiona Tanzania, akisema kila kabila naliona kabila, namuona Mwarusha, Meru, Mwiraki, Mkuria, Msukuma, Mpare, kila mmoja, kila kabila limepewa ujumbe. Na halafu naona kila lugha. Na unajua katika kabila lugha zinaweza kuwa na vitofauti vyake. Nilikuwa nikifurahia kitu rafiki zetu Wachaga wakituambia kwamba kuna tofauti kubwa katika sehemu moja ya Wachaga na nyingine, kwamba wakiongea hata hawawezi kusikilizana kwa tofauti ya lugha ndani ya kabila. Hivyo kila kabila haitoshi, kila lugha.
Kila lugha.
Kila lugha haitoshi pia. Anasema kila jamaa.
Jamaa.
Kumbe kila ukoo unapata fursa kabla ya Bwana Yesu kurudi mara ya pili. Katika njozi hii ambayo Nabii Yohana anapewa inayoleta matumaini kwake, kila jamaa inapewa fursa ya kusikia habari njema au injili ya milele. Na kwa maneno hayo, ujumbe wa malaika wa kwanza unapofuatiwa na ujumbe wa malaika wa pili, wa kwanza unasema mcheni Mungu na kumtukuza, na kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Hivyo inatoa heshima kwa Mungu, kicho ambacho kinapelekana na amri za Mungu na imani ambayo inaelekea sio kwa yeyote mwingine isipokuwa muumba wa mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo.
Asante sana Mchungaji Tuvako. Ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio, ni somo la 13 hili, pumziko la mwisho. Naamini umebarikiwa sana na sehemu ya kwanza ya kipindi cha leo. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Usiondoke kando ya runinga yako wala kando ya redio yako, utarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa. Naam, mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, tunarejea tena, ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo hii tukiwa tunahitimisha robo ya tatu ya mwaka 2021 ya kitabu cha Pumziko katika Kristo, tukiwa na somo linalosema pumziko la mwisho. Naamini umebarikiwa sana na sehemu ya kwanza ya kipindi cha leo, na endelea kuwa nasi hadi mwisho ili uzidi kubarikiwa. Mchungaji Mika, suala la kupumzika kwa amani lina ukweli gani kwa wale wanaokufa?
Yes, ma'am. Asante, asante mwenyekiti. Nadhani hii ni hoja ya muhimu sana kwenye somo hili tunapozungumzia pumziko la mwisho. Na sababu ni kwamba ingawa tumepewa matumaini ya kwamba tumekaribia na ingawa tumeachiwa na kazi, lakini wenzetu wanalala. Kila siku tunawaona watakatifu ambao kwa mtazamo angalau wa kwetu tunaona walimpenda Bwana, wanalala. Kwa hiyo inasumbua kidogo, na wakati wa kuwazika wenzetu hawa basi kunakuwa na hisia tofauti tofauti na maneno tofauti. Na moja ya maneno yaliyoenea sana ni ile kwamba pumzika kwa amani. Kiingereza wanasema siku hizi watu hata waseme, wanasema to RIP,
RIP.
RIP.
RIP, rest in peace. Pumzika kwa amani. Na hoja hapa ni kuelewa hasa maana yake, Kwamba je, kweli fundisho la Biblia Biblia inazungumza nini juu ya wenzetu ambao wanalala kabla Bwana hajaja kutupeleka kule nyumbani? Na nikachagua na mimi nisome Waebrania 11. Katika somo hili nitakuwa nimeweka rekodi ya kusoma kwa kutumia miwani yangu bila kuivua.
Amina.
Hongera.
Waebrania 11 fungu la 13 anasema, hawa wote wakafa katika imani wakiwa hawajazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi.
Pona.
Maana hao wasemao maneno kama hayo waonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe, na kama wangalikumbuka nchi ile waliotoka, wangalipata nafasi ya kurejea. Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea nchi.
Yes.
Napenda Biblia iko wazi mno. Nahisi wakati mwingine ama tunaamua kwa makusudi au basi hatujafanya bidii kujifunza. Moja ya maeneo ambayo yanatutatanisha au yanaonekana kwa wazi wazi kuonyesha tofauti za hata Wakristo ni swala la mtu anapokufa. Anapokufa. Hapa kwenye Waebrania 11 ametaja juu ya orodha ya ambao wengine tunawaita mashujaa wa imani. Akina Ibrahimu, akina Musa, akina nitakutaja Enoka na Elia au wanatajwa pale watakatifu waliolala, na orodha yao ni ndefu wala hata sihitaji kuitaja. Lakini katika aya tulizosoma anasema hao wote wakalala wasijazipokea, hawajaipokea kabla ya kupokea ile ahadi. Ahadi ipi? Ya kuingia katika nchi ile ya pumziko la mwisho, ya kuingia mbinguni, ya kuingia paradiso. Lakini anasema bali wakaziona kwa mbali na kuzishangilia. Na kuna mahala Biblia inasema, anasema Ibrahimu aliona siku yangu. Unaona? Kwa hiyo kumbe unaweza kuona mbele kwa imani. Na nampenda marehemu sasa Dr. Matandiko. Aliwahi kufanya zoezi la kutoa tafsiri ya imani, na tuitaje mwanzoni kwamba hapa tunazungumzia swala la imani.
Ndio.
Alisema imani, naileta kwa Kiswahili vizuri, Kiswahili kilichochujwa vizuri. Imani ni kuona kuwa kitu kimekuwa kabla hakijawa ili kipate kuwa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hawa wali kwa imani, kwa kuamini neno la Mungu, waliona kiasi cha kushangilia.
Yeah.
Yaani mnaona kiasi cha kushangilia. Hawakuwa na hata chembe ya mashaka. Kwa hiyo walilala, lakini wakiwa wameona kwamba ni hivyo. Na nimeona si hawa tu walioandikwa hivi. Mnisamee, natoa mfano wa babu yangu. Mmoja wa mababu zangu kabla ya kufa alituambia kwamba nalala kidogo tu afu nitaamka kwenda nyumbani.
Amen.
Na hata akawa anatuchekesha, anatuambia eti natamani na ninyi muishi, mpe Yesu maisha yenu ili mfe kifo kizuri kama changu. Yaani hajafa alafu anatuambia chake ni kizuri. Hiyo kwangu mimi ilikuwa ni ile kushangilia.
Amen.
Yaani anaiona. Lakini haisemi kwamba walipokufa wakaipokea. Na hii Waebrania 11 11 inasema hawakupokea.
Yeah.
Na ukienda fungu la 39, fungu la 39 anatumia maneno ya watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao hawakuipokea ile ahadi.
Hawajazipokea.
Ukipenda fungu la 40, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Na tunazungumza moja ya vitu ambavyo vitatokea Yesu anaporudi. Parapanda italia, wafu watafufuka. Maana yake hawajaenda. Na tuna ushahidi wa kwenye Biblia kwamba hata Yesu alipokufa hakwenda. Naona na ushahidi ni kwamba Mariamu anapotaka kumkumbatia pale, sio Anamwambia Mariamu, usiniguse, sijaenda. Na lakini alikuwa amefufuka, alikuwa kaburini. Sasa Biblia imezungumza sana, inaweka msingi wa hoja hii ya pumzika kwa amani.
Yeah.
Imezungumza sana katika Mhubiri na katika Ayubu na katika Zaburi, ikizungumza kwamba wenzetu wanaolala wanakuwa hawajui neno lolote. Na hata leo katika Yohana sura ya 11 fungu la 11, Yesu alitumia neno hilo kwamba rafiki yetu Lazaro amelala. Na kwa hiyo wafu wanalala na mtu aliyelala hajui chochote. Na ni mpaka atakapoamka. Na uzuri ni kwamba wakati mwingine hata hajui urefu wa muda aliyolala. Yaani anaposhtuka tu anaanza pale alipokuwa ameishia. Kwa hiyo kwa fundisho la Biblia, watu wanaokufa hawajui lolote wala hawaendi mbinguni wala hawapati ile pumziko la mwisho. Japokuwa kwa kweli wakifa wanapumzika. Heri wafu wafao wapate kupumzika katika Bwana.
Katika Bwana.
Wapate kupumzika, lakini si kwamba eti wanakuwa na hisia kwamba sasa wanafurahia. Maana neno lile pumziko la mwisho halina maana kwamba wewe hufanyi chochote. Yaani maana yake ni kwamba wahaka kwa heri.
Umeisha.
Yaani sasa ni furaha kwenda mbele. Wiki iliyopita sio ni ile nyingine ulikuwa unatofautisha furaha
Na
Na raha.
na raha.
raha. Kile nyingine.
Kwa hiyo pumziko hili ambalo tunalizungumzia hata watu wanaposema pumzika kwa amani, linaashiria kwamba yule mtu yuko hai kwa namna fulani, na kwa hiyo anaendelea kupata raha.
Anahisia, anasikia.
Anahisia, anasikia, jambo ambalo ni kinyume na mafundisho ya
Anaona.
Ya Biblia.
Biblia. Biblia haifundishi hivyo. Kwa hiyo ndio maana Yesu alisema kwamba watu wanalala na wataamka asubuhi ile njema. Kwa hiyo neno pumzika kwa amani kwa tafsiri hiyo si la kibiblia. Na wala usihangaike kumwambia pumzika kwa amani wala kumsemesha. Kwa kweli unajua hata mtu mwili wake unapowekwa pale, watu wengine huwa wanaenda wanampungia kabisa mkono. Ni kama vile wanasema anasikia au anaona, lakini wala kimsingi ni kwamba tunaonyesha heshima kwa namna fulani kuangalia mwili wake, jambo ambalo hata sio la lazima, lakini basi lina heshima yake, kwamba si kwamba tumemtupa kama takataka, tumethamini, lakini hajui neno lolote.
Yes.
Na hapa tunaikaza kwa sababu ni mchezo wa shetani toka Edeni. Toka Edeni shetani aliwaambia kwamba hamtakufa, mtakuwa kama Mungu. Kwa hiyo anaendelea kuambia watu mnabadilika sasa, unakaa kama roho. Mungu ni roho, nao wamwabudu wote wanatakiwa kuwa kama roho, na kwa hiyo wewe ukifa sasa umeingia katika hali ya kuwa kama Mungu. Na kama ingekuwa hivyo, kwa nini Yesu aje kukufufua? Yaani wewe ulishakaa kama Mungu alafu baadaye Yesu anakuja na kufufua.
Anakurudisha tena kuwa mwanadamu.
Mbona kama atakuwa amekufanyia isivyo vizuri sana. Kwa hiyo hapa pana jambo tunalopenda tujue. Wanaolala wenzetu tunasikia uchungu, lakini wanalala hawajui chochote mpaka asubuhi ile ya ufufuo. Yaani hawasumbuliwi na chochote, na wala usifikiri kwamba ndio wamepotea. Hawapotei. Yesu alisema wamelala usingizi wa mauti, na kama kuna kulala maana yake atakuja kuwaamsha, wataamka.
Amina.
Kwa hiyo tungekuwa na imani tu kwamba wanapolala tukae kwa furaha. Tusiamini kwamba ukimwambia pumzika kwa amani ndio anaenda kwa amani, wala hata hajui, maana ndio fundisho la Biblia.
Sasa nakushukuru sana Mchungaji Mika. Sasa Mchungaji Tuvako, licha ya pambano kuu na waaka ambao watu wanaupata kila mahali, yani wanaupitia, juma hili tunapata nini kutoka kwa Mtume Paulo katika Wafilipi 4?
Nakushukuru mwenyekiti, nimebarikiwa sana kuona namna ambavyo mchungaji ametuendesha kuona maana halisi ya kupumzika na jinsi ambavyo yapasa tuepuke mafundisho ambayo kwa kweli ni ya Babeli yanayotuelekeza visivyo kulingana na hoja nzima ya maana ya kifo na hali ya wafu. Na kwa kweli kuna wahaka kwa wale ambao hawajaielewa nuru hiyo ambayo neno la Mungu limeiweka bayana. Ninapojibu swali hili, Ninaenda tena kwenye kile ambacho Pastor amekisema na kukisoma juu ya wanaoshangilia kabla ya siku ile kuja kwa imani. Mtume Paulo anapozungumzia juu ya swala zima la maisha hata katikati ya pambano kuu, anazungumzia mambo ambayo kwa mazingira aliyokuwamo kwenye sura ya 4 ya Wafilipi sio rahisi kutarajia mtu kuzungumza hivyo. Mwandishi wetu anaanza kwa kupendekeza hivi katika ukurasa 154 ya kwamba hivi unaweza ukafikiria jinsi ambavyo tuna amani siku hizi kwa kutumia hivi vifaa vinavyotuelekeza mwelekeo, vinavyotusaidia kujua dira ambayo ipo katika dijitali siku hizi. Na ikanikumbusha wakati ambapo niliingia kwenye mji fulani ambao sikuwahi kufika kabla, kwenye nchi ilikuwa ni Marekani, lakini nikawa naendesha gari, niko peke yangu, lakini nakwenda natafuta lilipo kanisa ili niende nikaabudu. Sina wa kumuuliza, kulikuwa na theluji, hakuna watu kule wanatembea tembea mtaani, hakuna huwezi kupita tu kwa gonga kwenye nyumba ya mtu kuuliza, lakini unakwenda kwa ramani iliyopo kwenye kifaa chako. Leo tunayo kwenye simu janja, tunazo kila mahali. Na unaweza kujiuliza hivi tulikuwaje kabla? Unakumbuka jinsi ilivyokuwa, jinsi ambavyo uliweza kuingia katika hali ya wasiwasi, hujui kwamba sasa nimuulize nani. Wakati mwingine nakumbuka tukaanza kufundishwa kwamba na wakubwa zetu wazazi, usiulize yeyote, unauliza watu wa namna fulani, unaelekezwa, ndio unaowauliza, kwa sababu wengine wanaweza wasio na nia njema. Leo tuna amani kwa sababu neno la Mungu linatupatia mwelekeo mahususi ambapo tunakosa, ambapo pumziko letu linakuwa hakika. Yaani GPS yetu, yani mwelekeo unaopatikana kwenye hii dira ya kidijitali unatuelekeza mahali ambapo kuna furaha na amani. Hivyo huyu anayeandika kitabu hiki cha Wafilipi ambaye ni Mtume Paulo, kwenye sura ile ya 4, unaweza ukashindwa kuelewa mfungwa huyu, maana ni mfungwa kwenye pingu, kwenye shimo huko gerezani ndani gizani, halafu anaandika maneno ambayo yanafanana na mtu aliye huru kule kwenye mtaa, akisema furahini. Ha? Kwenye aya ya 4 hadi 7 anasema kwenye Wafilipi sura ya 4, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
Furahini.
Upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Kwamba kumbe katikati ya wahaka huu ninaweza nikaishi kwa furaha. Na Paulo hasemi tu kufurahi, anasema siku zote. Na hasemi tu ya kwamba ni jambo ambalo linatokea nje, ni raha inayotoka moyoni, maana anasema amani ya Bwana ikae ndani yenu. Sasa mwenyekiti, unajua unaweza ukawa una hali fulani ya mazingira yasiyo ya furaha, machozi yanakutoka, lakini raha, amani imo moyoni. Unaachana na mpendwa wako, machozi yanakutoka, lakini ungechunguzwa ndani ya moyo unasema itakuwa sawa, kwa sababu kuna amani. Hivyo hii furaha ndiyo Paulo anayeizungumzia, ambayo anasema inatokana na amani, kwa sababu umo katika Kristo Yesu. Bila hilo, bila hiyo tumaini, hiyo imani, bila hali hii ya pumziko la moyo katika Kristo, huwezi kuwa na raha.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo. Mchungaji Mika, ni kwa vipi mara nyingi washiriki wa kanisa wameingia katika matatizo wakifanya utabiri kuhusu matukio ambayo hatimaye hayakutokea?
Na tunawezaje kujilinda ili kutoanguka katika mtego wa namna hiyo?
Asante mwenyekiti, nadhani ni swali la muhimu sana, hasa tunapotafakari juu ya kukaribia kwetu kwenda nyumbani.
Yeah.
Tumepewa matukio ya kiunabii na wakati mwingine unaona kama yanakawia. Kwa hiyo kajaribu ni kwamba
Kuna kaharakisha kidogo.
ungetamani uyafanye yaseme baadhi ya vitu ambavyo hayakusema. Najua kwamba kuna wakati wengine wametumia lile fungu la Petro kwamba kwa Mungu siku moja ni sawa na mwaka mmoja na mwaka mmoja sawa na siku moja. Nadhani wao walitumia hiyo kwamba kwa Mungu siku moja ni sawa na mwaka mmoja, wakaishia hapo hapo.
Badala ya miaka 1000.
Ni sawa na yani miaka 1000, sorry.
Yeah, Petro. Yeah.
Na wakaishia hapo hapo.
Yeah.
Hawakutaka kwenda kwamba miaka 1000 nayo tena yani tena ni sawa na siku moja. Kwa hiyo wakachora na inachoreka vizuri kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi kwa muda wa siku 6,
Sita.
Yeah.
ambayo kwa tafsiri hiyo tunaweza tukasema ni miaka sasa, kwamba vivyo hivyo dunia ikapewa miaka 6,000 sawa sawa na siku 6 za kufanya kazi. Alafu Biblia imesema kutakuwa na miaka 1000 mbinguni, na kwa sababu hiyo baada ya miaka 6,000 hapa duniani tunaenda Sabato ambayo ni miaka 1000.
Yeah. Kuna Sabato.
Na unaona inavyokaa.
Inakaa, inatulia.
Sasa shida ni kwamba unapotazama historia vizuri, kwa historia tuliyo nayo imeshavuka tayari hiyo 6,000.
Yeah.
Kwa hiyo ni kama vile tulikuwa tunapaswa tuwe mbinguni, then unajua kuna shida mahala katika kulazimisha, kwa sababu Mungu mambo yake haendi kwa kubahatisha.
Yeah. Yeah.
Anatupa picha. Kwa hiyo hapa mwenyekiti, tunachojifunza, tusiulazimishe unabii kusema tunavyotaka sisi.
Amina.
Kuna mahala panatamka juu ya alama ya mnyama kwamba itakuwa 666.
Yeah. Ufunuo 13.
Sasa unapewa namba ya simu inaishia 666. Watu wanajua tayari una alama ya mnyama. Nasikia mwingine alipewa usiku kwenye nani yake namba ya gari, namba iliyokuwa inafika ilikuwa 666, akakataa. Kwa sababu sasa hii ya kwake itaonekana imekuwa. Sasa kama ni hivyo, mbona ni wachache mno watakaozipata basi? Kwa hiyo
Alafu hata Biblia ina ukurasa wa 666, sijui tu uchane.
na Biblia inao huo. Huo unaweza ukawa kwa. Kwa hiyo kuna tafsiri zingine ambazo mimi napiga picha kwamba wakati mwingine shauku yetu ya kwenda nyumbani inatufanya tutake yani hata kuyasukuma mambo yaende namna ambayo ile sio. Unajua Biblia inasema Bwana hakawii kutimiza ahadi yake. Ila kinachofanya ionekane kama anakawia ni kwa sababu kuna watu bado hawajapata ujumbe na anataka wote wapate. Kwa hiyo si kwamba Bwana amekawia tunataka tumsukumie kidogo. Kwa hiyo katika somo hili tunaaswa kwamba ni vizuri tutumie Biblia yenyewe kuufasiri unabii. Utaona sehemu nyingi za unabii kwa kutumia Biblia, mara chache unakuja kutumia historia kwa yale yaliyotimilika. Lakini Biblia yenyewe itakuwa inakuambia hiki hapa maana yake ni hiki. Mafungu yanajitamka humo kwa sehemu kubwa. Hata ule unabii wa kina Daniel unaona mpaka na yale mataifa yanatajwa. Kwa tukiwa waaminifu kutumia Biblia, Isaya anasema huku kidogo na kule kidogo, tutapata tafsiri sahihi. Na tafsiri ile haitatulazimisha kupanga hata vile ambavyo Mungu hakuleta. Na wale ambao wana wakati mwingine wengine wanakuja wanasema vitabu vya roho ya unabii wakimaanisha Ellen White vimesema sio kweli hata kidogo. Wanavisingizia kwa sababu vile vitabu havipingani na Biblia. Kama kuna kitu kilichofanya Waadventista tuvifurahie na kuvisoma vile vitabu ni kwa sababu vinaiinua sana Biblia. Na vyenyewe vinasema ni nuru ndogo.
Yeah.
Kwa hiyo havichukui mahala pa Biblia.
Yeah.
Na hatujawahi kuona mahala vilipopingana na Biblia. Kwa hiyo mtu akiamua akasema ni ile ile atumie hiyo, ni kwamba ameenda haraka. Tusiwe na wasiwasi. Mungu mwenyewe hafurahi kuona tunateseka kukaa hapa duniani. Kwa hiyo anataka arudi mapema.
Lakini anataka kila mtu apate nafasi yake. Na si kwamba Bwana atawangoja watu milele. Kuna wakati itakuwa sasa iko tayari, atakuja. Na yeye amesema anakuja upesi. Roho na bibi harusi anasema njoo, kila asikiaye na aseme njoo.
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 Na hata sisi leo tunasema njoo Bwana Yesu, maana tumechoka kukaa hapa. Kwa hiyo tukubali tu, tusisukumwe kuishinikiza kwenda tunavyojisikia. Tutaingia kwenye kuchanganyikiwa tu na wala hicho tunachokifikiria. Maana huwezi kusema ngoja nifanye hivi ili mwisho wa dunia uende, hautakuja. Mwisho wa dunia hauendi kwa namna wewe ulivyoamua kufanya. Mungu anapanga na anajua na atatimiza mambo yake kwa muda.
Amina. Sasa Mchungaji Tuvako, tunapohitimisha somo letu la 13 pumziko la mwisho, lakini pia kuhitimisha kitabu cha Pumziko katika Kristo, ni ipi dalili chanya inayoashiria kwamba Yesu anakuja upesi kutuchukua katika pumziko la milele?
Nakushukuru mwenyekiti, nimebarikiwa sana kutambua namna ambavyo inatupasa kuwa uangalifu sana tunaposikiliza unabii unapokuwa ukifasiriwa wakati mwingine isivyostahili. Na napoangalia pia hilo swali juu ya dalili iliyochanya, ninaguswa kwenda pia katika ukurasa 158 katika mwongozo wetu, ambapo unaeleza juu ya unabii Bwana Yesu aliyousema kwa wanafunzi, na anasema wazi jinsi ambavyo walipomuuliza kwamba dalili gani ya kuja kwako, Hakutupa tarehe ya kuja kwake, bali alituambia juu ya dalili ambazo ingetusaidia kujua kwamba kuja kwake kumekaribia, na anazitaja katika makundi hapa, analenga katika mambo manne maalum. Moja, dalili katika eneo la dini; la pili, katika masuala ya kimataifa; la tatu, katika asili, na halafu la nne, jamii. Na dalili hizi ni pamoja na mambo yanayohusiana na uhamisho wa kiroho, migogoro ya kimataifa, vita, njaa, majanga. Na haya yote yanapokwenda, yanakwenda kana kwamba yana makundi yake hivyo, lakini sio ya mwisho kabisa. Kwa nini nasema sio ya mwisho kabisa? Rudi kwenye Mathayo 24 uone anachosema. Haya mengine anasema ni mwanzo wa utungu, mwisho bado. Lakini kwenye ile sura ya 24 yenyewe unapoangalia kwenye ile ibara, unapofika mpaka kwenye aya ya 14, anaposema kwenye aya ya 14 anasema tena, habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Utakapokuja.
Mbona Kiswahili chetu kiko sahili kabisa, kiko wazi tu ya kwamba haya yote yanakuja yanakuwa kama dalili za awali, lakini ile yenyewe ni chanya. Ikitimia hii ushuhuda, na Mathayo anapoiandika vizuri kabisa, anapomnukuu Bwana Yesu, hasemi wataongoka wote. Hapana, anasema watapata ujumbe, habari njema kama ushuhuda, ili siku ya hukumu itasemwa kila jamaa ilisikia, kila lugha, kila kabila, kila taifa. Ndiyo ulichagua, ndiyo chagua kuokolewa, sawa, ulichukua ujumbe ule. Ulichagua vinginevyo, basi unapata ile wahaka tuliyoisema. Lakini ukweli ni kwamba dalili chanya ni habari njema ambayo kwa leo inaenda kwa redio kama TV au televisheni kama hivi, inaenda kwa njia za mtandao, mitandao ya kijamii, inakwenda kwa njia ya machapisho, inaenda kwa njia kila namna ambazo wakati mwingine hazizuiliwi na mipaka ya nchi.
Amina.
Amen.
Ninawashukuru sana wachungaji kwa ufafanuzi huo. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, ndivyo tunavyohitimisha robo ya tatu, pumziko katika Kristo. Leo tukiwa na hili somo linalosema pumziko la mwisho. Naamini umebarikiwa sana kuona kwamba mwisho wa yote haya, wahaka zote hizi za dunia tutaziacha hapa na Yesu atatuchukua kwa ajili ya pumziko la milele.
Amen.
Basi endelea kuungana nasi kila siku za Jumatano saa 2 kamili usiku, siku za Ijumaa saa 1:15 jioni na siku ya Sabato asubuhi saa 4 kamili ili uzidi kubarikiwa na mfululizo wa vipindi hivi vya mwongozo wa kujifunza Biblia. Na juma lijalo katika muda ambao nimekutajia, basi tutaanza robo mpya, robo ya 4 ya mwaka 2021, tukiwa na kitabu kipya kinachosema Ukweli wa Sasa katika Kumbukumbu la Torati. Kama basi uko na kitabu kama hiki ambako kina robo mbili kama cha kwangu, tutaenda sambamba. La basi ujipatie kitabu chako cha Ukweli wa Sasa katika Kumbukumbu la Torati ili ubarikiwe tunapoendelea na uchambuzi wa Biblia kupitia kitabu hicho. Tunapohitimisha somo letu la leo, Mchungaji Mika atatupatia ombi.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, tunakushukuru sana kwa namna unavyotupenda na kutujali hata tunapokuwa katika dunia ya dhambi, ukitaka tupate pumziko. Tumejadili juu ya pumziko katika robo hii. Na Baba, tunafurahi kwamba tunapokaa ndani ya Yesu tunapata lile pumziko la kweli. Na umetualika, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo. Sasa nakuomba Baba, tunapohitimisha masomo haya, tusaidie asiwepo ambaye tena atavuka robo hii akiwa bado anaendelea kubeba mizigo yake. Tupatie ujasiri na imani ya kukutumaini kiasi cha kuja kuweka maisha yetu miguuni pako, ili wewe utuongoze na kutupatia utulivu na amani katika mioyo yetu. Asante Baba, umkumbuke yule mtazamaji mpendwa katika changamoto yoyote ile ambayo anaileta kwako, tunamuombea Baba, umbariki sawasawa na ahadi zako. Basi sasa utubariki na utuandae kwa ajili ya kujadili tena kitabu kingine kinachofuata katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika.
Asante, asante mwenyekiti.
Nakushukuru Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru sana mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia kipindi cha leo, waandaaji wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo. Katika kamera Manase Rusaka akituchanganyia picha Mtambo Mngereza na fundi mitambo yetu Daudi Makongoro. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kaanaeli na kutakia utazamaji mwema na usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Mungu akulinde. Tukutane katika Ukweli wa Sasa katika Kumbukumbu la Torati.